Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kusikitisha ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kutoka katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na kifo cha moja ya watu mashuhuri sana katika nyanja tofauti. Hapa tukienda kumwongelea LEMUTUZ, ambapo taarifa hii imeweza kuripotiwa na vyombo vingi vya habari, ambapo kupitia vyombo hivi vinasema hivi: mwanamtandao maarufu nchini Tanzania William Malecela maarufu kama LEMUTUZ, ambaye pia ni mmiliki wa online TV ya LEMUTUZ, amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo cha LEMUTUZ ambaye ni mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania John Malecela zimethibitishwa na ofisi yake pamoja na baadhi ya ndugu zake, ambapo kwa upande mwingine moja wa ndugu hao ameiambia Top 5 Media kuwa wanasubiria taarifa rasmi ya familia ili vyombo vya habari vipewe taarifa kamili juu ya kifo hicho na rafiki wengi wa ndugu wa LEMUTUZ, ambapo taarifa za hapo awali zinasema kwamba LEMUTUZ alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo huenda hiyo ndiyo sababu ambayo imeweza kupelekea kifo cha mtoto huyu wa William Malecela LEMUTUZ, ambapo kwa upande mwingine mpaka umauti unamkuta bado alikuwa akijishughulisha na shughuli zake za kuendesha hizi online media. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa kwa nchi ya Tanzania na kwa wale wote watu mashuhuri ambao walikuwa wakimfahamu LEMUTUZ. E bwana, kwa upande wa Top 5 Media tunaomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na wewe kama umeweza kuguswa na tukio hili, hebu nenda eneo la comment hapo, ka comment kwa upande wako, utamkumbuka kwa lipi marehemu LEMUTUZ, miongoni mwa vijana wachapakazi sana katika nchi ya Tanzania. Asante, bye bye.